Haleluya, mtu wa Mungu, nimekujia tena na tena na kwa upendo mwingi na huruma nyingi ambazo Mungu alinihurumia. Hata mimi nakupenda sana msikilizaji utakayeweza kusikia ujumbe huu, utakayeweza kusikia ujumbe huu. Nataka nikwambie kwamba hakuna tumaini, hakuna tumaini ambalo mwanadamu naweza ukawa nalo kwenye maisha yako. Hakuna tumaini ambalo mwanadamu naweza ukawa nalo kwenye maisha yako isipokuwa kufanya ibada. Humo ndo mnapopatikana tumaini. Mimi nataka nikwambie, mazingira yote, starehe yote utakayofanya, kama haina uzima, yani haina ibada, ni majuto, sio muda, ni majuto. Unaweza ukasema kwamba niko kwenye starehe, mbona mimi ni mzima, lakini ni ya muda, ni ya muda. Uzima huo ni wa muda, ni wa muda, ni wa muda. Mimi nataka nikwambie, uzima wa kweli, furaha kweli, amani ya kweli inapatikana kanisani. Amani ya kweli inapatikana kanisani. Mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba yako maisha, liko tumaini ambalo unaweza ukawa nalo, ambalo hilo tumaini, huo uzima ni uhakika, ni uhakika, ni uhakika kwenye hizi ibada ambazo mimi nafanya, mimi nafanya, mimi nafanya. Leo ni siku ya Jumapili, niko kanisani hapa nikiendelea na ibada hizi, nikiendelea na ibada hizi na niko kufanya ibada, niko kufanya ibada, niko kumcha Mungu, kwa sababu mwanadamu tangu kuumbwa kwake ilitakiwa amche Mungu. Tangu kuumbwa kwake itakuwa afanye ibada. Tangu kuumbwa kwake itakuwa apige magoti kanisani kumuita Yesu, kumuita Mungu awe ndio msaada wake. Ndio maana vifo vimekuwa vingi vikitokea. Lakini mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, hakuna usalama, hakuna usalama ambao unaweza ukawa salama, ambao hakuna usalama, yani hakuna amani ambayo unaweza ukawa nayo ambayo hiyo haitaambatana na ibada. Hiyo ni ya muda kitambo, ni ya muda tu, ni ya kwa muda tu, ni ya kwa muda tu. Mimi nataka nikwambie, karibu katika ibada, karibu katika ibada, karibu tufanye ibada, karibu tufanye ibada. Hakuna kingine, hakuna kingine. Unafanya biashara, unafanya biashara, unatafuta hela, haufanyi ibada, hizo zitageuka kuwa vichomi, zitageuka kuwa mwiba hizo fedha, zitageuka kuwa mwiba, kuwa mwiba. Hizo fedha zitageuka kuwa mwiba, zitageuka kuwa kichomi, zitageuka kuwa magonjwa hizo fedha unazozitafuta. Na huenda fedha unazozitafuta zitaishia tu hospitalini. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba upo uzima, upo uwezo wa Mungu ambao mimi naye niona hapa, sikuwa na sura hii, sikuwa na sura hii. Nilikuwa mzinzi, nilikuwa ovyo, nilikuwa malaya wa kutupwa, nilikuwa mlevi wa kutupwa, nilikuwa kibaka wa kutupwa, mwana anayetukana matusi wa kutupwa na wa kutupwa. Nataka nikwambie, hakuna, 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 hakuna hatua ambayo utapiga, hakuna hatua utakayopiga kimaisha, kimaendeleo ambayo haitahusiana na Mungu. Hiyo hatua utakayokuwa ukipiga haihusiani na Mungu, itakuwa ni majuto tu, vichomi tu, ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu. Mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, karibu katika ibada za Kikosi Kazi cha Injili. Mimi niko Mafinga, mimi nafanya ibada, nafanya ibada. Najua mwanadamu tangu kuumbwa kwake ilitakiwa afanye ibada. Tangu kuumbwa kwake ilitakiwa amche Mungu, apige magoti, apatikane kanisani. Sijasema kazi uache. Mwanadamu ilitakiwa kama ni kazi ziwe ni kwa muda, kila kitu kina wakati wake. Ifike mara tuone kazi hizi tuachane nazo. Ifike mara tukamche Mungu, tukamche Mungu. Mungu ndo anayekupata uwezo wa kutafuta hiyo fedha, wa kutafuta hiyo fedha. Mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna amani ambayo unaweza ukawa nayo ambayo haitakuwa kwenye uwepo wa Mungu, yani haitakuwepo kwenye uwepo wa Mungu. Hiyo ni ya muda tu kitambo, ni ya muda tu kitambo, sio muda, ni majuto na maumivu makali makali kwenye maisha yako, makali kwenye maisha yako. Mimi nafanya sana ibada, nafanya sana ibada. Kama ni mjinga, kama ni mjinga, kama ni mjinga, basi acha niwe mjinga sana kukaa sana kanisani. Lakini ni mtu ambaye ni mzima sana, miezi mingi sana nimekaa siumwi, na sina mahali ambapo unaweza ukaona nimehifadhi kidonge au nimehifadhi dawa au makopo ya madawa ya Panadol. Haipo, huwezi kukuta. Huwezi kukuta nimehifadhi. Kwa nini? Ni moja ya kiumbe ambaye nina raha sana, nina raha sana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe.